Msimamo wetu kama serikali na katika msimamo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anataka sana uwekezaji katika nchi, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa kutoka nje ya nchi yetu. Tumepeleka mapendekezo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kibajeti. Serikali imekusudia kuondoa kodi nyingi ambazo kodi zile zikiondoka zinakwenda kunawirisha sekta yetu hii ya maziwa. Kwa mfano, kodi zinazohusu vifungashio hivi hivi na vile vya nailoni vya plastic ya kuweka maziwa, vyote kwa lengo lile la maono ya Mheshimiwa Rais vimeondolewa kodi, mapendekezo haya, ili kusudi hawa wenzetu waweze kuifanya kazi hii, mitaji iingizwe mikubwa zaidi na waende wakanunue maziwa mengi zaidi kutoka kwa wakulima kwa bei nzuri, alafu wasindike, wajaze humu, tuingize sokoni. Na tunayo kazi sasa sisi upande wa serikali tunakwenda kuifanya ya kukaa na wadau wetu wazalishaji na wachakataji wa maziwa, tukae kwa pamoja kujadiliana ya kwa nini na nini kifanyike. Lazima tuhakikishe maziwa mengi yanayozalishwa kutoka kwa wafugaji wetu yaingie viwandani ili yasindikwe, yatoe ajira kwa vijana wengi na wakina mama, yaingize mapato serikalini na kujenga taifa letu.